Ziwa Tanganyika kuna miradi mingi ambayo imetekelezwa katika Ziwa Tanganyika. Kuna miradi ambayo imeanza na wachakataji, miradi ambayo imetekelezwa kipindi kilichopita, na pia kuna masuala ya kuimarisha uchakataji wa samaki pamoja na kuboresha mifumo ile ya uchakataji samaki na study mbalimbali zimefanyika. Lakini Fish4ACP ndo mradi ambao umeanza Oktoba mwaka 2020 na unaazimia kutatua changamoto ambazo wanakabili sasa hivi wachakataji samaki, wavuvi, wasafirishaji. Kuna changamoto ambazo tulivyofanya launching ya mradi, yani kutambulisha mradi kwa wadau wa huu mradi wa Fish4ACP, walituambia changamoto mbalimbali ikiwemo masoko. Wanapata tatizo la kuuza samaki wao katika soko la ndani, lakini nje ya nchi pia wanakabiliana na matatizo ya quality au uzuri wa zile bidhaa zao wakati wa kusafirisha. Lakini pia wavuvi wana tatizo la mitaji, wachakataji wana tatizo la mitaji. Lakini sisi Fish4ACP sasa hivi tumeanza na ile value chain analysis kwa kushirikiana na TAFIRI. Kwa tunaenda kuziangalia zile changamoto mbalimbali ambazo wale wadau wanaofanya katika sekta hii ya uvuvi wa Lake Tanganyika. Kwa mwezi wa tatu sisi tutaenda kwa wadau mbalimbali ikiwemo wavuvi, wachakataji samaki, wasafirishaji, watu ambao wanahusiana na masuala ya microfinance, benki, watafiti katika uvuvi wa Lake Tanganyika, ili kuweza kuzijua zile changamoto hasa zipo katika eneo gani. Na baada ya kuzijua zile changamoto, sisi tutazifanyia kazi na tutaweza kuzitengenezea mikakati ya kuanza kuitatua. Kwa huu ni mradi wa miaka 5, lakini kwa mwaka wa kwanza unaenda kuzichukua zile changamoto katika mnyororo wa thamani kuanzia kwenye nyavu hadi kwenye sahani, yani from the net to plate. Kwa hiyo tunazichukua changamoto zote alafu tutaziwekea mikakati ya kuweza kuzitatua. Kwa hiyo baada ya miaka 5 nina imani kubwa sana changamoto nyingi za uvuvi wa Ziwa Tanganyika tutakuwa tumeshazitatua. Kwa hiyo mimi nawaasa tu wananchi wawe wastahimilivu, na sisi tukienda katika kukusanya zile data, wao watupatie kwa kina zaidi zile changamoto ambazo wako nazo, au kama kuna fursa zozote ambazo wao wanaziona ni fursa, kwa sababu FAO ni taasisi kubwa sana ulimwenguni na ina uzoefu wa miaka mingi sana na umeshafanya mapinduzi makubwa sana katika uvuvi wa nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo na hapa kwenye Ziwa Tanganyika tumekuja kufanya mapinduzi ya uvuvi. Tunataka kuirasimisha sekta ya uvuvi kwa Ziwa Tanganyika. Kwa wategemea kwamba baada ya miaka 5 zile changamoto nyingi ambazo wanazikabili sasa hivi zitapungua ama zitakuwa hazipo kabisa. Zitakuwa ni historia kiufupi.